Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba swala la ugavi wa nyadhifa kimaeneo kwenye muungano wa One Kenya limezungumziwa kwa mapana hii leo na kwenye mkutano kati ya mgombea urais wa muungano huu na viongozi kutoka maeneo ya Nyeri. Na kwa mujibu wa Odinga na wengine waliohudhuria mkutano huu, hii ndiyo mbinu bora zaidi ya kuhakikisha kwamba anapata ushindi kwenye uchaguzi mkuu chini ya siku 100 zijazo. Stephen Letoo anaarifu zaidi.
Siku 96 zimesalia kabla ya Wakenya kuwachagua viongozi wanaowataka katika kinyang'anyiro cha Agosti 9. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anaendelea kupanga mikakati yake katika safari ya Ikulu. Hii leo Odinga alifanya mkutano na viongozi wa kaunti ya Nyeri na kuwapa hakikisho kuwa muungano wa Azimio utaibuka na ushindi.
Therefore wewe tembea na madaha, tembea na majivuno. You are part of a winning team. Therefore, hapana kuwa na uoga, hapana kuwa na uoga. Sasa nyinyi, you are now jeshi la baba hapo mashinani.
Mojawapo ya mipango ya Odinga ni kugawa maeneo miongoni mwa vyama mbalimbali kuhakikisha kuwa vyama vya Azimio havipiganii kiti kimoja. Katika jiji la Nairobi, Odinga anasema kati ya wodi 85, 43 zimetengewa chama cha Jubilee, huku wodi 42 zikitengewa chama chake cha ODM. Katika maeneo bunge ya Nairobi, chama cha Jubilee kimetengewa maeneo bunge 8 yakiwa Roysambu, Kasarani, Kamukunji, Starehe, Dagoretti Kusini, Embakasi ya Kati, Kaskazini na Magharibi. Kwa upande wa ODM kimetengewa maeneo bunge ya Embakasi Mashariki, Kibra, Lang'ata, Westlands, Dagoretti Kaskazini, Makadara, Ruaraka na Mathare, huku chama cha Wiper kikiwa na Embakasi Kusini.
Those wards on the Jubilee fields and in the other ones there only ODM fields, so that we don't divide the votes. ODM members in those 43 wards which are Jubilee are advised and to vote for a Jubilee candidate there. And the same with the other one of ODM.
Mpango huu kulingana na Odinga utaendelea kote nchini kuhakikisha kuwa Azimio imepata viti zaidi na kupunguza vita vya ndani kwa ndani.
Areas where, for example, you have maybe NARC Kenya, you have Wiper candidate, you have ODM candidates, like we had here Kiambu team there yesterday. We've agreed that they will go for a campaign the first 1 month. After that, we'll do a poll and see which of the candidates is stronger than the others. Then we see the one who is weaker, we advise to step down.
Viongozi walioandamana naye wakiahidi kumuunga mkono na kuweka juhudi za kuhakikisha kuwa amerithi Rais Uhuru Kenyatta.
You are the one who gave us the third president of the Republic of Kenya, the late Honorable Mwai Kibaki. Because you said at Uhuru Park, Kibaki tosha, we, at least we from Nyeri, we will also now say Raila tosha.
So some of us are there to ensure we have free, fair election, making sure systems and everything are working. And obviously we're working closely with Baba to ensure that that is the case. And we've been looking and seeing the information. We are on the right track.
Hapo kesho Odinga atatua katika kaunti za Nyandarua na Nakuru. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.